Bajaji nazungumza afande, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni dereva bajaji alimrubuni mwanafunzi. Sisi wanafunzi tuliwaambia wasikatae kupata namba za dereva bajaji. Akimwambia namba, anambia sina, yeye anachukua anakuja anatukabidhi ile namba. Akitukabidhi namba tunampa mwanafunzi simu, anaendelea kuwasiliana na mtu wa bajaji pale getini, anajilenga tu anakuja kama mahindi tunavyo kuko anavyoendelea kudonoa, lakini anaingia mtegoni. Tulia kumbaini bajaji mmoja anawasiliana na mwanafunzi tuko naye pale pale nje, lakini kwa ushirikiano alio nao. Baadaye anaelekeza tu huyu hapo. Tunamkamata yule mtu alikuwa anataka kufanya nini na mwanafunzi. Kuna wengine huwa tunawajibisha kupunguzia majukumu, lakini kuna wengine huwa tunakukabidhi. Sasa kwa kufikia hilo, saizi kituo kiko salama na walishapata na kiongozi wa bajaji nacho tushamwelekeza. Na kwa sababu wamejua Mbeya Sekondari ilivyo, wakifika hapo ni kutoa wanafunzi kuondoka, huwa wakai kama kuweka kama kijiwe getini kwetu hapo. Maana wengine wanaweka kijiwe wanabakiza mwanafunzi kwa kuendelea kumrubuni mwanafunzi ndani ya bajaji. Lakini tuendelee kupata ushirikiano kwenu kama mnavyoonyesha, lakini pia kwa sababu viongozi wapo na tumezingira, tuko katikati ya, tuna gereza, tuna polisi hapo hapo, naomba mseme. Ukiona kuna sehemu ambayo unasumbuliwa sema. Kama hujamwona mwalimu sema popote pale. Lakini sivyo pia kamanda, mwezi mmoja miezi miwili iliyopita tulikuwa na mzungu mmoja, ilikuwa ni tetesi, alikuwa anazunguka nje ya eneo la shule hapa, alikuwa anagawa pipi zenye kuathiri wanafunzi. Ilikuwa biskuti. Biskuti, lakini wanafunzi kwa sababu wako makini na huwa tunawaelekeza mara nyingi sana kitu cha kufanya, walikuja akatoa taarifa kwamba kuna mzungu ambaye anagawa biskuti hapo nje na ziko tofauti kabisa na biskuti ambazo zinapatikana madukani. Kwa hiyo anazipokea, anazificha, wengine alikuwa anakataa na alikuwa anatafuta watoto wa kike wenye umri ule wa kubalehe katikati hapo. Lakini nishukuru pia nilitoa taarifa kwa kiongozi wetu ndugu Sibula, alifanya ulinzi wa hali ya juu. Na naona yule kama alishaelekezwa, tuliokuwa tumeweka mtego sana. Kuna muda alikuwa amekosa kosa, maana wanafunzi tukamwambia sasa, kwa sababu mnajua hilo, na anagawa tu, yeye hauzi, anagawa. Lakini baadaye tulipokuwa tunalifuatilia, akawa anataka kwanza kuweka kwenye vibanda vya majirani, na hivyo kwa ajili ya kuuzia wanafunzi wa Mbeya Sekondari tu. Lakini wakashtuka kwamba wanafunzi hao hawanunui, ila taarifa wameshazifikisha na tumeshaweka ulinzi wa kujitosheleza. Baadaye yule mzungu akawa ameshapotea kabisa, hakumuona tena. Yote haya kwa sababu ya elimu tunayoyapa wanafunzi, ukatili wa kijinsia, lakini unyanyasaji wa namna hiyo, lakini pia kwa namna nyingine ambayo wanarubuniwa na hawa wenzetu wageni kutoka nchi za nje, kwa sababu wao tunajua kwamba wazungu wapo kwa ajili ya kutoa zawadi na kutoa msaada. Tunaonekana kama ni maskini sana sisi kwa rangi zao zile ni kupokea, lakini kwa Mbeya Sekondari waligonga mwamba. Hongereni sana wanangu.
Unaposoma basi chochote kisiingilie katikati kikaharibu ndoto zako. Wewe kaka, leo unaamua kukubali kulawitiwa kwa sababu makusudi kabisa, tunaelewana eh? Pale itakupelekea wewe afya yako ya akili haitakaa sawa. Kwanza wenzako wataanza kukucheka. Niliwahi kukutana na kijana mmoja alikubali kulawitiwa shuleni, lakini mwisho wa siku wenzake walipogundua akaanza kumcheka, akakosa raha, akaanza kutoroka shule. Unaona sasa madhara yanapokuwa makubwa eh? Kwa hiyo mnapohisi kuna dalili yoyote ya kufanyia kitendo cha ukatili, toa taarifa mapema. Taarifa mnampa nani? Mwalimu. Mwingine? Mzazi. Mwingine? Dawati la jinsia. Wengine? Walezi. Kwa hiyo hata viongozi wa dini, yaani umeona pale kanisani unaweza kumwambia mchungaji mueleze.
Tutakuwa na hawa wanafunzi wengine wa Mbeya Day, kwa sababu sasa wote si watakuwa wameoana wanaume kwa wanaume. Ulishasikia hiyo kitu? Na Biblia inakataza, si ndio? Na nafikiri hata Korani inakataza. Kuna Waislamu hapa? Korani inaruhusu na Biblia inakataza. Sasa vitabu hivi vya Mungu kama vinakataza, inakuwaje watu wanazidi kufanya matendo kama hayo? Huoni kwamba tunaendelea kumkaidi Mungu na mwishowe tunapata adhabu kubwa? Kwa hiyo ili tuepuke adhabu hiyo ya Mungu ambayo hatujui tutapewa adhabu gani, basi tuanze kuogopa hizi adhabu ambazo tayari Mungu ameshawapa wanadamu za kuwahukumu watu ambao watafanya matendo kama hayo miaka mingi. Na unajua ukifanya makosa kama hayo miaka yake ni kuanzia 30 au maisha.
Kwa upande wa watoto wa kiume kwamba kuna watoto wanalawitiwa nini, lakini kuna wale watoto wa kiume ambao wanarubuniwa na mama watu wazima huko mtaani wakiwalazimisha kufanya nao mapenzi wakati bado wanaendelea kusoma kwa rumuni, kwa pesa na nini. Je, kuhusu hao woga mnachukulia hatua gani?
Sasa swali langu mimi ni moja kwa yule mwanafunzi ambaye amebakwa lakini amepata mimba na anataka kuendelea na masomo ya shuleni, je, ataendelea na shule?
Hapo kwenye hiyo kampeni, hiyo kauli mbiu imesema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Sasa swali langu ni kwamba ni kweli inabidi mtuambie Kabla hatujaharibiwa, lakini mnawasaidiaje wale ambao tayari wameshafikwa na hayo maafa? Mnawasaidiaje? Maana hiyo kampeni imetulenga sana sisi. Sasa kama mtu ameshaharibikiwa afu anaona hiyo hapo inakuwaje sasa, kwamba anaweza akajisikia vibaya kwamba hii inawalenga hawa, je, mimi kwangu inakuwaje?
Ambao mnarubuniwa, lakini kuna watu tayari ni watu wazima na wanawarubuni watoto wadogo. Lugha ya mtaani huko tunasikia mashangazi, si ndio? Ndio mashangazi au kuna yale mabaazazi yale wanaume yale. Sasa hao sisi jeshi la polisi hatuangalii ni nani, wote ni watu ambao tukipata taarifa zao tunaenda kuwakamata, kwa sababu hawana uhalali wa kumrubuni mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 kwenda kufanya kitendo hicho cha kujamiana au kitendo chochote kile cha ukatili.